Nianze kwa kushukuru. Kiukweli nawashukuru sana wananchi wa kata ya Ovada kwa kuendelea kuniamini, lakini naishukuru sana Chama cha Mapinduzi. Nakumbuka Mheshimiwa Alhaji Shaban alipokuja kuninyanyua mkono na kunena juu yangu kwa watu wa Ovada, kwa kweli ni faraja kubwa sana na huwa naikumbuka mara kwa mara. Kiukweli niwashukuru sana viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, kuanzia ngazi za chini kule ambako tulianza mchujo wetu, lakini mpaka ikafikia wilaya na baadaye mkoa na baadaye mbele mbele zaidi. Haikuwa rahisi. Kwa kweli nasema asante sana kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini niwashukuru wote ambao walikuwa kwenye mchakato mzima wa uchaguzi. Najua watu wamefanya kazi kubwa sana. Naendelea kusema asante. Lakini nishukuru sana halmashauri yetu ya wilaya Chemba. Kwa vile nami ni mwanachemba, naipenda sana Chemba yetu. Niwashukuru sana madiwani wenzangu. Shukurani hizo kwa kweli ni za dhati kweli kweli, kwa kuniamini kusimama hapa mkisema niwe mwenyekiti wenu, niwe mtumishi wenu. Lakini niwaase jambo moja tu, msilete mashauri yanayolenga maslahi yenu binafsi, hasa yalenge halmashauri yetu ya Chemba. Nitayapokea na tutapambana pamoja. Lakini pia tusifanye majaribu, tuachane na majaribu, hayawezi kutufikisha popote. Tuache hayo majaribu, tuende tuungane, tuende tupendane, tuende tufanye kazi. Mimi ni mwanadamu, niwaombe sana msamaha kwa pale ambako nimewakwaza, lakini niseme jambo moja, kama nimekukosea, mimi nipo available, nifikie, niambie, tutaelekezana na nitakuomba msamaha. Ndugu zangu wa usalama, nafahamu mmefanya kazi kubwa sana wakati wa uchaguzi, endelee kuwashukuru sana. Wananchi kwa upekee niwashukuru sana, niwashukuru sana kuwepo hapa, lakini shukurani hizi mfikishe popote ambako mnaona panastahili. Kwa kweli ndugu zangu, nikimsema na aliyekuwa mwenyekiti kabla yangu amesema mengi mazuri sana, lakini mkoa pia wapeleke salamu zetu kama sisi wanachemba, tutaendelea kuwa wasikivu na wamoja ili tuweze kufanya maendeleo kwa ajili yetu sisi, lakini kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli wakuu wa idara nitawapa ushirikiano mkubwa sana, tutashirikiana kwa mema, lakini pale kwenye changamoto pia tutakuwa pamoja. Niseme asanteni sana.